Nuru TV, Nuru TV.
Nuru TV ni mahali ambapo unasikia neno la Mungu la kweli, habari njema ya Yesu Kristo.
Bwana asingetupigania, tungekuwa kama Sodoma na Gomora. Bwana asingetupigania, tungekuwa kama Sodoma na Gomora.
Kama si Bwana aliyekuwa nasi, Israeli na waseme.
Neno la Mungu ni uhai, na kama tunaishi ni kwa neno la Mungu. Acha tusome kitabu cha Mathayo 6:33 ama 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hilo ni neno la Mungu, neno la uhai, neno ambalo Mungu alisema siku moja tu, na hiyo neno itadumu milele. Na ndiyo maana tumeisema tena kwa hii siku ya leo, na itasemewa tena siku ingine, na watu wengine wataisema hata tukiwa hatuko leo. Watu wengine ambao watakuja nyuma yetu nao watasema juu ya hii neno ambalo tumemaliza kusoma. Kwa sababu gani? Sababu ni neno ambalo liko hai na tunaishi kwa sababu ya hiyo neno. Mungu amesema tutafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Lakini sasa kusema ukweli, tunafanya hivyo? Na mbona sote tumeanguka katika mtego ambao hatujitoi ndani? Amesema tutafute ufalme wake kwanza na haki yake, na kisha mengine yote tutazidishiwa. Ni kusema yale ambayo tungelipaswa kufanya ni kumtumikia kwanza. Na kumtumikia Mungu si kusema kwamba tuanze kuhubiri kama hivi nafanya leo, kwa sababu watu wote hawakuitwa kwa ajili ya kuhubiri. Lakini kumtumikia Mungu ni kuacha dhambi, ni kuacha yale ambayo yanamchukiza Mungu na kufanya yale ambayo yanamfurahisha yeye, sababu yale ambayo yanamfurahisha yeye ndiyo yale ambayo unamtumikia. Na ukifanya hivyo ni kusema yale ambayo yatakuja kwako ni kuzidishiwa. Na kama vile alisema ya kwamba atabariki kazi ya mikono yetu, ni kusema kidogo ambacho tutagusa kitafanikiwa, kwa sababu yeye ameisha kutuzidishia. Na ndiyo maana tunasema kusiwe mambo yale ya wasiwasi, kusiwe mambo yale ya kuogopa ogopa juu ya kesho, juu ya siku ingine, eti tutakula nini leo, tutavaa nini kesho, tutalipia watoto nini shule, na mambo mengine ambayo tunayatumia katika kazi zetu za kawaida. Lakini sasa nasema Yule ambaye ameisha kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, si ameisha kuzidishiwa? Sababu atafuta ufalme wa Mungu. Neno la Mungu ni amri, na kama neno la Mungu ni amri, lazima tukae ndani ya nuru yake, ndani ya neno lake, tulitii na tulifanye, kwa sababu ndani ya neno lake ni hapo maisha yetu ipo. Tunaogopa sana juu ya maisha yetu, na mbona roho zetu ziko mikononi mwake? Na mbona roho zetu zinakaa mikononi mwake? Akisema leo hatuko, hatuwezi kuwa hapo. Akisema kwamba tuishi, tutaishi. Akisema tule, tutakula. Akisema tuvae, tutavaa. Akisema tuende mahali, tutaenda, kwa sababu atakuwa ametayarisha vyote kwetu. Na ndio maana tunasema tusiogope. Yale ambayo anataka kwetu ni kumtafuta na kufuata maagizo yake, kufuata neno lake na kuliishi, kwa sababu wakati tunafuata neno lake na kuliishi tunafanikiwa, na mafanikio hayo ambayo tunapata kwake haina ndani laana, ni mafanikio ambayo ina baraka za milele, na hapo amani yetu inazidi, na baraka zetu zinazidi, na usalama wetu unazidi, na ulinzi wetu unazidi, si kwetu sisi wenyewe, bali na kwa watoto wetu, na kwa watoto tuliozaa kiroho, na kwa wale wanaosikiliza neno na kuliamini, na kwa wale wote wanaotembea katika njia ya kweli. Ndio maana tunasema kwamba tukae ndani ya neno, tutii neno la Mungu na tuangalie yale ambayo atafanya mwenyewe. Tusiwe na hofu ya maisha, tusiwe na hofu ya yale ambayo tunaona duniani, kwa sababu maisha yetu iko mikononi mwake. Tumutafute yeye kwa roho zetu na kwa akili zetu na kwa nguvu zetu, na tumwachie yeye kazi yake. Sasa ni kufanya mapenzi yake kwetu. Na ndio maana watu wengi wameshindwa sana kuyafikia malengo yao kwa sababu ya kutojua yale ambayo ya kufanya kwanza. Yale ya kufanya kwanza, tunasema hivi, ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, na mengine yale yote utazidishiwa. Na ndio maana tumesema tutafute hii kwanza, na kisha tuangalie kama hatutazidishiwa. Tutafute ufalme wake kwanza, na kisha tumwambie tumeutafuta na ulisema tutazidishiwa. Sasa yale ulisema tumeyafanya. Yeye ni Baba, anajua anayotufaa, anajua yale ambayo tunahitaji, anajua yale ambayo watoto wetu wanahitaji, anajua yale familia zetu zinahitaji, anajua yale wandugu zetu wanahitaji wa kiroho, anajua yale watumishi wanahitaji, anajua yale watu wake wanahitaji na wana wake yale wanahitaji, anajua mwenyewe. Sababu gani sasa tuendelee kuogopa ogopa na kuwa na wasiwasi mioyoni mwetu? Si tusimame imara ndani yake na tumuangalie mwenyewe na tuwe na imani ndani yake na tumwachie yeye kazi afanye yale ambayo inastahili kwetu. Lakini shida ambayo iko, sisi tunatafuta kwanza na tunaenda kutafuta tena na tunatafuta tena, kisha tunamwambia seme tutafutie, tuzidishie sasa. Hapana, alisema ya kwamba tutafute kwanza ufalme wake, si kujitafutia kwanza sisi wenyewe. Na ni hapo ndipo tumeanguka sote, kwa sababu tunajitafutia kwanza sisi wenyewe, tunaacha kutafuta kwanza ufalme wake, na ni hapo ndipo tunaendelea kushindwa na kuendelea, kwa sababu tunaanzia pale pale, tunarudilia pale pale, tunaanzia pale pale, tunarudilia pale pale, hatusongi mbele. Lakini wakati ule tutaanza kutafuta ufalme wake na haki yake, tutaona mafanikio makubwa, kwa sababu tumetembea katika njia ile ambayo alitaka tutembelee ndani. Sasa tukifuata yetu ni kusema tumeacha njia yake, na ni hapo ndipo tunashindwa. Sasa nasema hivi, toweni oga, sote tuondoe oga ndani.
Ya maisha yetu, na tuanze sasa hii safari ya kutembea katika nuru, ya kutembea ndani ya utakatifu, na tumwachie Mungu kazi yake, kwa sababu yale anatuomba tu ni kumtumikia. Na kumtumikia, nilisema kuna karama mbalimbali, na karama hizo mbalimbali zinatumika katika kutii, na wakati unamtii Mungu, yeye mwenyewe anajua yale ambayo anastahili kwa kila mtu, na ndiyo maana tungelipaswa kufanya hivyo ili tusiendelee kuishi katika maisha ya woga woga. Wakati wote tunaogopa, wakati wote tunatetemeka. Ni nani sasa atatusaidia wakati tunaogopa? Angalia, wakati tunaingia katika shida, ndio wakati sasa tunaanza muita. Kwa sababu gani tusimuite sahihi? Kwa sababu gani tumuite kwa wakati huu? Ni kwa sababu gani tusifanye mapenzi yake sahihi? Ni kwa sababu gani tusimwambie yote sahihi? Basi wakati utakuwa umepoteza akili, uko mgonjwa, haujui kitu chochote, ndio wakati utazungumza naye. Wakati utakuwa uko kaburini, ndio wakati utazungumza naye. Mbona naomba wakati tuko hai, kwa sababu yeye ni Mungu wa walio hai, tuzungumuze na yeye kwa wakati huu, tuseme, tumwambie yale ambayo yanastahili, na yale ambayo yanastahili ni kusema wakati tumetii neno, naye atatusikiliza. Lakini wakati hatutii neno, basi atatusikiliza kwa namna gani na hatukutii neno lake? Kwa sababu ile kutii ndiyo anahitaji kwetu. Sababu alisema kwamba hahitaji hata zile sadaka zile, anahitaji roho ya rehema, roho ambayo ina rehema ndiyo anataka Mungu wetu. Hiyo ndiyo tunapaswa kuendea ndani. Wakati tunasoma neno tusikilize vizuri. Wakati tunasoma neno tujue ya kwamba hilo neno ni neno la Mungu, si neno la mwanadamu. Na tunapaswa kujua kwamba neno la Mungu linazungumuza kama vile ye Mungu mwenyewe, si mwanadamu. Tukisoma ni kusema tunasoma tu, lakini anayezungumuza ni Mungu mwenyewe amezungumuza. Jameni, tusipoteze muda tafadhali, tusipoteze muda. Muda inapita haraka, tusipoteze muda. Acha tufanye mapenzi ya Mungu, acha tutembelee katika haki, acha tutembelee katika nuru, acha tutembelee katika mafanikio. Na mafanikio haiko mahali pengine isipokuwa ndani ya Yesu Kristo, ambaye alitufilia na akafufuka kwa ajili ya maisha yetu, akafufuka kwa ajili yetu sisi ambao tuliomwamini, na wale ambao hawajamwamini nao tunawaalika nao waje wamwamini. Tunaalika wote ambao hawajamwamini waje wamwamini, naye atawapokea na watabarikiwa, na wakifundishwa vizuri kama vile tunavyosema kwa wakati huu, wakifuata neno sawasawa, kufuatana na jinsi neno linahitajika, basi nasema ya kwamba baraka zitadumu milele. Shalom, shalom, shalom.